To my channel. And also press this bell icon.
Msimu huu kuna yeyote wa kuwazuia katika kuchukua ubingwa wa ligi kuu?
Labda mtu ambaye atatusumbua ni nani? Ni hawa Singida. Singida Yanga tushamtoa. Tena Yanga ninavyomuona anaweza kashika nafasi ya 4. Wa kwanza Simba, wa pili Singida, wa tatu Azam, Yanga wa 4. Hata mahesabu atakavyokuwa hivyo hivyo.
Mapema sana mchungaji.
Yanga washapoteana. Sasa kama uliona mechi na Singida na Tabora. Tabora tu kwa makini ungeshinda hata goli 6. Mechi umeona na Azam, timu inazidiwa, watu wamechoka, watu wametumika sana. Kwa nini Simba tunasema timu sasa hivi ndio timu? Yaani kwa sababu ukisema sasa hivi katika timu bora sasa hivi ni Simba. Kwa nini? Ina wachezaji bado wanahitaji kitu. Alafu ni wapi wanahitaji vitu? Hasa kukutana na kina Elia wanaokuja tena sitakuwa matatizo. Hawa kina Ateba, wakina Mavambo, unaona kwamba shughuli itakuwa kubwa. Na takwimu za sasa hivi zinaonyesha katika timu ambayo ina furaha kuliko mashabiki wenye furaha nchini ni Simba. Ndio wana furaha sana sasa hivi.
Mashabiki wa Simba ndio wenye furaha kuliko timu yoyote.
Ndio wana furaha, ndio takwimu zinaonyesha. Yaani sasa hivi
Hizi takwimu ni za hapa hapa Tanzania au Afrika kwa ujumla au duniani?
Tanzania kwamba kwa sasa hivi timu ambayo mashabiki wake wana furaha ni Simba. Alafu timu ambayo inaongoza ligi ni Simba. Sio wanaume tu, mpaka wanawake. Kote kote. Alafu pili, namba 10 bora ni Simba. Sasa hivi Tanzania namba 10 bora kwa sasa hivi ni Simba. Kocha bora ni Simba. Magoli mengi Simba. Anaongoza ligi Simba.
Huu ndio ubaya ubwela.
Yaani naweza kutajia vitu vinafika hata 20. Kila kitu Simba, Simba, Simba. Washabiki bora Simba. Umeona bwana?
Viongozi bora.
Viongozi wote Simba. Msemaji bora Simba. Au nianze moja uweze kuelewa. Hujaelewa vizuri? Elewa vizuri. Washabiki bora. Washabiki wenye raha Tanzania. Washabiki wenye raha Tanzania Simba. Sio mpaka hivyo. Namba 10 bora Tanzania Simba.
Kwa mchezaji.
Ya mchezaji. Timu inayoongoza kwa magoli Tanzania Simba. Kocha bora Simba. Sio mpaka hapo. Ukienda mbali zaidi, timu yenye nidhamu Simba.
Hamasa zimekwisha kuanza, lakini pia viingilio vimekwisha kutangazwa kwa maana ya kwamba 250,000 Tanzanite Platinum, 150,000 VIP A 50, VIP B 20, C 15, Orange 10,000, lakini pia mzunguko kwa maana ya Popular ni shilingi 5,000. Viingilio ni rafiki kwa mashabiki wa Simba.
Hivi viingilio sio mara ya kwanza. Viingilio rafiki kabisa.
250,000 mtaingia?
Kiingilio cha shilingi 5,000 Popular, and then kuna kiingilio cha Orange 10,000, VIPC shilingi 15,000, VIPB 20,000, VIPA 50,000, Platinum 150,000, Tanzanite 250,000. Vitu vingine vya kawaida sana sana.
Jaza mchungaji, 250,000 si ndogo mchungaji.
Sisi Simba Day, meza ya kimataifa, sisi kiingilio tuwekee milioni. Wana Simba wanatoa. Sijajua ila wanatoaga wapi. Simba hata ongea kiingilio milioni. Kwa meza ya kimataifa wanaenda.
Milioni 1 la uwanja unajaa?
Nakwambia hivi, ngoja Simba akicheza finali kombe la shirikisho, alafu waekee milioni. Hivi nikwambie kitu. Mechi ya Simba na Stella Abidjan finali. Unajua kiingilio unajua kilikuwa bei gani? Miaka ile kilikuwa 100,000.
Kwa kipindi kile.
Ya, na watu walijaa.
Na kipindi kile 100,000 ilikuwa ni hela kubwa sana.
Na watu walijaa. Sasa ipeleke 100,000 na sasa hivi si milioni.
Kwa maana ya kwamba mkiwekewa milioni uwanja full house.
Nakwambia hivi, finali Dar es Salaam Benjamin Mkapa Stadium. Finali Simba na Zamalek. Shirikisho. Simba Egypt katoa sare. Egypt Simba kapata goli moja. Sasa itakuwa finali imaliziwe kwa Mkapa. Alafu kiingilio weka milioni. Basi weka 100,000 moja. Yaani weka iwe uniform 100,000 moja.
Wana Simba hawana baya.
Mbona ule uwanja ule utakuwa mdogo?
Simba tu ukiwaambia mechi ya kimataifa wake hela yote hawana shida. Watu wa Simba ni tofauti na watu wa Yanga. Wewe utaona hata mechi za Yanga kwenye kujaza uwanjani hawajagi. Simba kama yani Simba wao ni kawaida. Ndio maana wakapewa ile tunzo ya timu bora, mashabiki bora. Kwa hiyo wanajua wanachokifanya. Kwa hiyo Simba vingilio hivi sio mara ya kwanza. Hata ile mechi ya nani ilikuwa hivi hivi. Mechi na Libya Tripoli. Yeah, vingilio vilikuwa hivi hivi. Sio watu walivyotapika. Simba hawana shida.
Lakini mchungaji, kuelekea katika michuano hii, nani wa kukuzuia pale kwanza?
Si ndio Simba wakasema finali Simba na Zamalek, hakuna mtu wa kutuzuia. Timu kubwa ilikuwa ya kutuzuia ilikuwa ni Libya Tripoli.
Alai
Yeah. Wale watu walikuwa wamesajili sana. Na wale mwaka kesho wale watakuwa moto, maana wale ilikuwa ni kipindi cha kuzoeana tu, lakini walisajili sana.
nani?
Hawa Libya. Lakini ukiangalia kundi letu sisi tunaweza kupiga nje ndani wote wale.
Mchungaji, ni kama unajiamini mapema sana mchungaji.
Hapana, kwa uzoefu na level tuliofikia. Simba sasa hivi mashindano haya ni kama anacheza ligi kuu tu, kashazoea. Wao ndo wanakuwa na mcheche. Yaani wao Bravo ndo wana wasiwasi kucheza na Simba. Sio Simba kucheza na Bravo. Level tuliofikia sasa hivi. Yaani wao ndo wana mcheche kucheza na sisi. Wana wasiwasi, ila sisi level hiyo tushapita.
Ina maana kwamba wana Simba hamwazi chochote kuhusiana na mchezo huo, kwamba mna uhakika na asilimia
Sisi wasiwasi wetu mkubwa ni jinsi gani ya kuingia nusu. Ndio kitu ambacho kinatusumbua akili. Robo tushaenda sana mpaka tumechoka. Makundi tushaingia sana. Kwa hiyo sisi tatizo letu kubwa kuingia nusu. Yaani ndio pale panatusumbua. Yaani pale ndio kuna kizingiti. Ndio mwaka huu tumekuja na jawabu la kusababisha tuende nusu finali. Robo tumeenda mpaka tumechoka. Tumeenda klabu bingwa, tumeenda shirikisho. Kwa hiyo sasa hivi tunachotakiwa kwamba tuvuke pale tuende nusu finali. Na ukiangalia kundi letu na wake na Bravo ni kama tunacheza na Kagera. Mimi nakwambia kweli. Wewe niambie hivi Bravo si unacheza na Coast wale? Wanacheza na Coast, eh. Sasa Bravo wale wasicheze na sisi. Ndio tunamkabidhi nani? KMC. KMC anashinda nje ndani. Ndio nakueleza eh. Nyinyi mnaogopa tu kwa sababu mnaambiwa ni national, yani ni international match, lakini wale Bravo wakabidhi KMC au Singida wanapigwa nje ndani. Sisi ni level tushavuka huko. Tunacheza kwa sababu ni mashindano. Nisikize maneno yangu nayokuambia. Hao ndio waliocheza na Coast. Tumeelewa? Kama wacheza na Coast tuliona ndo hawa. Alafu unawakabidhi Simba. Ni matatizo tu. Hapo watafungwa za kutosha hapo. Tukienda kule kwa sababu ni point eh? Hii ni point. Tunafunga za kutosha kule, tunafunga goli moja kwao, tunakuwa na point 6. Sisi tunahitaji point 10 tu. Na sheria yetu sisi, timu iwe nyepesi iwe ngumu, lazima Dar es Salaam waache point.
Kwa maana kwamba ile kauli ya kusema kwa Mkapa atoki mtu imeanza sasa hivi.
Ya ishaanza muda ni kuitekeleza tu. Dar es Salaam sisi tunahitaji point 9 tu. Nje yako tunaenda kupigana kutafuta point 1 au mechi moja tushinde.
Naanza 10 pale.
Si ni 10 tu. Na ile kundi kuwa na 10 tu naenda. Wala haina shida. Kwa hiyo Simba amesha maintain hiyo hali. Ndio maana kuna kila siku anaenda robo finali.
Lakini bwana, jana golikipa wenu katunduliwa, anajua Kamara.
Jana sisi kila mtu alimkataa Kamara. Kila mtu alimkataa. Pale tulikuwa kitaifa zaidi.
Pale kitaifa.
Kama tulikuwa kitaifa si Kamara tukumwangalia tena. Jana sisi tulikuwa tunamwangalia kipa wetu Manula. Baada ya mechi ndio tukamkumbuka kwamba ndugu yetu kafungwa. Tukamwambia kaoge, panda ndege, jiandae nenda hotelini, upande ndege, uende zako Mwanza.
Kwenye mchezo dhidi ya Pamba
Ya, ambayo itachezwa Ijumaa. Na wale kule wameifanya kwamba limekuwa swala la kimkoa. Sasa wale watafungwa kwa ajili hiyo. Sasa hivi kutoka Simba wafunge, wewe usijigambe, nyamaza kimya. Utaka Simba labda upate matokeo, nyamaza kimya. Ukishaanza kusema kwamba tumekaa kimkoa, lazima hiyo itawasumbua. Maana Simba nao wamekaa kimkoa na sisi tunaingia kimataifa. Si wazoefu. Hapo utashangaa listi itakayocheza kule.
hii ya Pamba hii.
Unaweza kushangaa Kapombe hayupo, Shabalala hayupo, wapumzike. Maana Simba sina kikosi kipana.
Watani zenu wanakuja. Watani zenu wanakuja na hii mechi mkishinda
Kwanza wale ni kuwaombea Mungu.
wa Young Africans.
Katika timu ya kuiombea Mungu ni Yanga Afrika. Kocha atakuja na mambo yake mapya mpaka waje wastiki, ligi simeisha. Yaani kumleta kocha katikati ya wiki, katikati ya ligi. Katika vitu ambavyo Yanga walikosea ndio hilo.
Lakini chuma cha Mjerumani
Hata watu wa Yanga wengine hawakupenda hiyo kitu. Kitendo cha kumleta kocha mpya katikati ya ligi na mechi ya kimataifa walijichanganya sana. Yanga wangefanyeje? Huyu mtu angeenda naye mpaka hata dirisha dogo. Wangemtemea huko. Ila wao, na mimi nakwambia kilichomtoa Gamondi sio kufungwa. Kuna mambo mengine ambayo yalimtoa Gamondi.
Huyu Ramovic atafika Christmas.
Huyu na wasiwasi na Pasaka, acha Christmas, kesho kutwa. Pasaka naona asiwepo.
Ramovic.
Au na wasiwasi, nina wasiwasi mwezi wa pili mwishoni atakuwa hayupo.
Ramovic.
Hawezi kuwepo tena. Kwa sababu ile Yanga sasa hivi shida si kocha, shida ni wachezaji. Ila hawajagundua. Hata sisi Simba tulipatwa na tatizo hilo hilo, tukaona shida ni mwalimu. Ambaye mwalimu ni nani? Robertinho. Tukamfukuza. Tukaona tumetibu tatizo. Tukamleta nani? Benchika. Tatizo likawa ni lile lile. Kumbe shida ikawa sio walimu, shida ni wachezaji. Sasa Yanga nao wameingia kwenye mtego huo. Wamejua kwamba shida ni mwalimu, kumbe tatizo ni nani? Ni wachezaji. Kwa hiyo ndio maana nakwambia hata huyu mwezi wa pili mwishoni hafiki, naye ataondoka. Ndio pale watakapoanza moja.